Natubu.
Nimeamua kuacha yote mabaya, niishi vizuri kwa hii dunia. Nimeamua kuacha yote ambayo hata Mungu hayampendezi. Nimeamua kubadilika, maana duniani tunapita. Dunia haijabadilika, binadamu ndo tumebadilika. Wengi tumepoteza imani, badala Mungu tunamwabudu shetani. Yani bora hata muumini muhuni kuliko kumwamini anayekesha msikitini. Me naacha usera, utukutu, fujo, kukera watu, narudi kwa Mungu wangu. Naacha mambo ya ovyo yote, mambo machafu, niishi vizuri na wenzangu. Oh, oh.
Vipi, mbona umechelewa sana?
Huku na kazi naimalizia. Kulikoni shehe? Mbona polini?
Ah, kawaida tu. Ila Fatuma, mbona umefika mbali sana? Hivi umeshindwa kuangalia juu ya hili jambo kwamba lina uzito kiasi gani? Sawa, lakini hata hatari ya matokeo ya maelezo yako hukuyafikiria? Japokuwa ulikuwa umezunguka namna ya kumwelekeza, lakini kumbuka kwamba je, akigundua huoni tutapata aibu?
Mbona sikuelewi? Kuna nini?
Ni kweli inawezekana usinielewe, lakini jana wakati napata chakula na mke wangu akawa ananipa taarifa ya kwamba siku anatoka Ijumaa alikutana na wewe njiani wakati anarudi. Baada ya kusalimiana akakupa pole. Cha ajabu sasa, jibu ambalo wewe ulilitoa alivyonisimulia nilipatwa na pressure. Yaani ilifikia hatua nikajiwa na mkojo kinyume na wakati wake. Ulichomjibu wewe, pole ni ya kwetu wote, ukimaanisha kwamba wewe na yeye unampa pole pia. Swala ambalo lilimjia mashaka, kuna nini mpaka na yeye anipe pole? Ndio sababu ya mimi kuja kunisimulia. Mimi sasa nikajua na fadhaa, nikajua na presha kubwa, pasi na kujua kwamba na wewe ulimpa pole ya nini.
Kwanza huyo mke wako akili hana. Hanipe pole mimi, amesikia ninaumwa au na matatizo au nimefiwa au amesikia ninauguza. Hiyo pole yake alionipa mkeo ya kunikejeli. Sasa mkanye mkeo, na akijichanganya na ya mwaga.
Fatuma, usifikie huko. Kumbuka hili jambo ambalo tunalolifanya ni la siri sana. Ukiachana na siri, pia ni la aibu. Alafu kingine, kumbuka mimi ni shehe hapa mtaani, shehe ambaye wa kutumainika. Hata mumeo alinifuata mimi wakati anakwenda kuomba radhi kwa Rajabu, na hicho ndio kigezo ambacho alikichukua hata mke wangu kuja kukupa wewe pole juu ya mkasa uliompata mumeo. Sifikirii kwamba kulikuwa na jengine, ila hofu yangu sasa ndio iliyonifanya mimi nistuke, huenda kajua chochote juu ya jambo letu. Nikuombe sana, hebu kuwa kimya na hili jambo, kuwa siri.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila mchunge mkeo asinifuatilie.
Sawa, hilo halina shida, mimi nitajua namna gani ya kuzungumza na mke wangu, ila wewe kuwa kimya.
Sawa,
Kwa hiyo tunakutana lini?
nakusikiliza.
Sawa, mimi naona kwamba ngoja nipite basi ili vuguvugu. Alafu nitakupigia simu. Sije tukaharibu mambo.
Ah, acha uoga. Hiyo mwenzani nimekumisi.
Ni kweli. Ila usijali, nitakutafuta.
Haya. Nyi mashenye. Mna mambo yangu sana.
Sawa, usijali. Pacha wewe. Toto hilo. Ah. Wewe unatembea utasema unacheza taarabu. Naumia sana ila basi tu. Shehe umenikuta maskini.
Sasa hizi picha nakwenda kumuonesha Cheni ili ajue na aone kwamba huyu mpumbavu wake anayemwamini kwamba ni mshenzi kiasi gani. Sawa sawa, subiri.
Weteni, Cheni, subiri kwanza. Sasa ananikimbia, lakini anashindwa kufahamu tu mimi sijaja kwa ubaya, ila poa.
Naam. Karibu.
Asante bwana.
Kwema, alhamdulillah. Habari za nyumbani?
Nyumbani shehe wangu wala sio kwema.
Kulikoni?
Shehe bwana, hapa ninapokuambia nyumbani nimekimbia, nyumbani kwangu mwenyewe. Rajab amekuja nyumbani na ninahisi kabisa kuja kwake wala hajaja kwa wema, kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Sasa kuja kwangu mimi hapa shehe, nimekuja kwa ajili ya jambo moja tu. Mimi bwana, naomba tena kwa mara ya pili tuongozane mimi na wewe kama ilivyokuwa mara ya kwanza, turudi kwa yule bwana tukarudie kumwomba msamaha, anisamee mimi, kwa sababu kwa sasa huku tunakoelekea naona kabisa maisha yangu mimi yako hatarini.
Kwani yeye amekuja na panga?
Panga sijaliona, lakini ninahisi panga lazima litakuwa kiunoni, kwa sababu nina imani hawezi kuja kawaida kawaida kabisa yani.
Sawa. Lakini hata hivyo mimi wewe nilikuelekeza kwamba lazima turudi ili tukaendelee kumuomba radhi. Hususan ukiangalia juu ya hili jambo lenyewe lilivyo, sio jambo jepesi kama unavyofikiria. Kwamba utamwendea mtu mara moja ukamwelekeza ukahisi ataelewa. Hasa uzito wa hili jambo sio kweli. Sasa ikiwa leo hii we mwenyewe umeliona na ukagundua kwamba kuna sababu ya kurudi tena kule, hamna shida, mimi niko tayari nalo. Twende turudi tukaendelee kumuomba radhi.
ili nusura ipatikane. Hivi hali hii mtaishije katika jamii hii?
Yaani niko tayari hata kama kesho tutoke tuongozane turudi tena kwa yule bwana.
Basi sawa.
Vipi Rajab?
20.
Makawaida.
Safi.
Nikupe pole sana ndugu yangu. Kwa sababu nimesikia huko mtaani shemeji ni Azam TV, burudani kwa wote. Na nikupe tena pole kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini vimesema kwamba wanawake tuishi nao kwa akili. Wewe ndugu yangu umefanyiwa madhambi na umetulia. Sasa nikushauri kitu kimoja au nikuongezee neno moja. Unatakiwa kufuata ushauri wa rafiki yako. Rafiki yako kwa kuambia unatakiwa yule jamaa umpeleke kituo cha polisi. Na sasa hivi mtu akufanyia mabaya na mlipe mabaya, mchukue mpeleke kituo cha polisi. Sababu mwamba anavimba. Nimekula ya. Mkio Rajabu nimetafuna Azam TV na nini? Anavimba tu babu hivi. Na mimi kama ndugu yako inaniuma, kwa mkamate mpeleke kituo cha polisi ukapige hela. Hizo ni hela. Au vipi?
Lo. Sikia nikwambie. Ninakuheshimu. Alafu sipendi dharau. Sijui unanielewa? Kwenye vitu ambavyo havikuhusu hata kama vilivyo. Bro. Bro. Kuwa makini. Utakuja kuuponza.
Pole baba, umeumia? Ndio maana mimi nilikuambia bora nitafutie mwanaume niolewe. Unaona sasa tunakimbizana, unaumia, tabu zote za nini? Ningetafutia tu mwanaume ningeolewa.
Sisi bwana tumekuja tena kwa mara nyingine. Na kikubwa hatukuja na geni, kinyume na lile ambalo tulikuja nalo mara ya kwanza. Rajam, nduguyo kaja kuomba radhi tena kwa mara nyingine. Anaomba radhi sana kwa matukio ambayo yameendelea. Haya ni majambo ya katika dunia. Leo hii usipomsamehe, hivi mtaishije katika hii dunia mkiwa pamoja? Lakini wakati huo kumbuka, Mwenyezi Mungu anasema inna dunya fanaun wa talibaha fanaun, hakika ya dunia itaondoka na tunavyovitafuta vitaondoka. Sasa kupitia katika hilo sasa tuone kwamba uondokaji wetu tunaondoka tukiwa salama salimini. Ndiyo maana akaja kukuomba radhi mwenziwe.
Kupitia matukio ambayo yametendeka. Lakini kumbuka, leo hii yeye anakuja kukuomba radhi wewe kwa kosa ambalo alilolifanya. Tena ni kosa ambalo wewe haukuwa unalitambua. Hivi je, kesho sasa umelifanya wewe kwake ama kwa mtu mwingine, na wewe usisamehewe? Lakini kutafuta uradhi wa Mwenyezi Mungu ndio ambao yeye umempa imani ya kuja kwako wewe kama Muislamu mwenzie, akiamini kila mmoja ni mkosefu. Lakini kingine, ametumia ujasiri mkubwa sana wa kuinuka kuja kukuomba radhi kwa tukio kubwa ambalo kwa namna ilivyo ni gumu sana. Rajam, hebu rudisha moyo, ona kwamba ili jambo ndo lishapita, hakuna namna ya kulirejesha isipokuwa ni kuendelea kumpa msamaha mwenzio. Ikiwa amekiri kabisa hatorudia tena. Rajam, nikuombe sana, haya ni mapungufu ya kila mwanadamu. Msamehe ndugu yangu, msamehe kijana mwenzio.
Naombeni munisaidie kuangalia hii video.
Si mke wangu huyu?
NATUBU. Ya Rabbi nisamehe, nisamehe, nisamehe. Natubu. Oh, oh. Dunia ina mambo mengi mengi nimejifunza, simwamini mtu kwa macho, yula ni kuonyesha tabasamu. Naweza kutanga adui yako, rafiki yangu nini umefanya? Mbona nilikuamini sana, natafuta amani navuna uadui. Oh, navaa ngozi ya kondoo ndani ni chui.